Huko tutakuja kuzungumza top scorer ambao mpaka sasa.
Ila aibu ligi hii safari hii Simba na Yanga hakuna hat-trick.
Sio aibu, ndo anapaswa kuzoea hivyo.
Sasa cha kushangaza au upo mbali pia hata kwenye top scorer mpaka sasa hakuna mchezaji wa Simba ama wa Yanga kwenye top 3. Yuko Faisal Salum akiwa na mabao 14, Nduwumwe Mosi akiwa na mabao 12 na Matthew Tigisa akiwa na mabao 11. Tutakuja kuzungumza hilo baadaye pia.
Bwana.
Baada ya hapo sasa kwenye 11 kushuka chini ndio yuko Allan Okello, Mudathiri Yahaya.
Ila sasa kwenye kikosi changu mimi cha msimu bora, kikosi bora cha msimu. Kwa magoli ya Mosi Nduwumwe, Dube anamtoa kwenye kikosi, sasa anaingia Mosi Nduwumwe.
Sasa humu kwenye nafasi tano sasa.
Unapangua tu.
Allan Okello.
Namba 2 nimeshapata nani ule anatoka Singida, namba 2 na namba 3 wote nachukua Singida.
Ande Kofi Cyril
Ande Kofi huku nachukua nani huyu?
Yes.
Imoro.
Ibrahim Imoro.
Ibrahim Imoro. Singida namba 2 na namba 3 wamechukua na pale kwa Mosi Nduwumwe.
Sasa hapo kwenye top scorer tutakuja kuzungumza baadaye.
Bado tu golini metatu.
Golini nani? Djigui Diarra. Hapa ni Rushaini na Baka. Huyu nani Ande Kofi, huku Ibrahim Imoro.
Wewe naona kabisa huyu anatoka nje ya script.
Msimalize
Sasa hili kipindi cha Manywele akijapata mtu.
Samuel Carolina moja, Allan Okello, Mudathiri Yahaya pia na Prince Dube.
Inaitwa nini? Amsha pop.
Sasa hapo cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hakuna mchezaji wa Simba Sport ambaye yupo kwenye eneo hili.
Kuna mtu yupo underrated sana kwenye hiyo list. Mudathiri Yahya. Huyu jamaa ni msimu wa tatu sasa hivi anachomoza kila mwaka kwenye hii list.
Mimi zamani mada tuje kuzungumza baadaye ikifika saa 2 fulani hivi.
Sawa.
Sasa hivi tubaki hapa na tutakuja kuangalia pia kama kuna athari zozote, na hapa tu na wasikilizaji ili waendelee kubaki hapa, kama kuna athari yoyote itawakuta kutokana na mabadiliko. Simba wanaweza kufanya lolote likatokea kwenye hizi mechi tatu. Ndugu zangu, ni hili mimi naliamini. Wana quality hiyo. Naweza ukashangaa hapa dakika za jioni kuna
Leo kuna mtu mimi nilikuwa nakuja naye hapa ofisini ananileta, nikamwambia masuala ya top scorer haya sijui nini, nikamwambia kwa mfano ndo ligi imefika stage bingwa anaamuliwa kwa tofauti ya magoli. Nikamwambia msishangae hapa mtu akaja kufungwa goli nyingi dakika za mwisho.
Au tu mradi tu mtu apate kitu cha kupumzikia,
Au kiatu sijui hiki. Sema ndo vile mimi mwenyewe mtaalamu, wako mbali kimahesabu hapo, hata sitaingilia kati.
cha kupunguza hasira kwa mashabiki. Bwana. Mechi tatu hizi magoli 15 yanapatikana, 5 kila mechi.
Mechi tatu, ujue goli 11 sio mbali.
Sema goli.
Watu wana goli 9, 11, afu wa kwanza na
Ndio maana
Labda
14.
nasema kutafuta goli 5.
washike miguu kina Mosi Nduwumwe, washike miguu kina Faisal wasifunge.
Kaka, Mosi hawezi kufunga hat-trick kila siku.
Shida wewe.
Au wewe umeingia nchini leo?
Shida unajua.
Unaweza ukakuta huna ndui wewe.
Sawa, mmeenda mbali, mmeenda nje ya script.
Unaweza ukakuta hana ndui huyo.
Naomba niwarudishe. Sawa, tunatazama Singida Black Stars ya Mosi na Tanzania Prison ambayo iko nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, chini yake akiwa ni Mbeya City na KMC. Singida anafanya vizuri kwenye maeneo tofauti tofauti, licha ya kwamba msimu huu hayuko kwenye ubora wake, lakini kuna maeneo kama hayo umesema, eneo la nyuma na wachezaji ambao kwako umewaingiza mpaka kwenye kikosi bora, nadhani itakuwa hivyo mpaka mwisho wa msimu. Lakini pia eneo la mbele kule pia na mchezaji ambaye pia Kariakoo ashaanza kumtolea macho,
Yupi huyo?
Si ndio huyu tunamtaja hapa?
Mosi. We.
Singida kwenye kuona wachezaji hawana mpinzani. Bahati mbaya kudumu nao imekuwa pia mtihani kwao. Ni kama wataniwia radhi kwa mfano na
Tutakuia radhi, ehe, jielezee.
wasinilete demand notice.
Na nakwambia sasa hivi kidogo tu.
Nani, yani ni kama mwanaume fulani ambaye anamposti mpenzi wake alafu hamhudumii kwa kiwango cha juu sana, yupo matatani.
Umeenda mbali.
Ndio maana nasema wataniwia radhi kwa sababu sio kwa ubaya, sio kama Singida hawezi kumhudumia Nduwumwe Mosi ama kumkidhi mahitaji yake, ndio maana wapo naye, lakini inavyoonekana ni kwamba mchezaji wao yoyote akitakiwa huwa hawana hiana kumwachia. Maybe ni kwa sababu wana confidence ya kupata proper replacement ya wachezaji wazuri, lakini ukitazama kuna gap kati ya wale waliowahi kuwapata kwenye siku za karibuni na waliopata kwenye msimu huu. Kwa hiyo ndio maana na mashaka na hapo.
Lakini pia inavuruga malengo ya timu.
Yes, inavuruga mwendelezo wa timu kwa sababu performance yao msimu huu top 4 wameiwania sana, tofauti na msimu uliopita. Ulishasema msimu huu top 4 wameiwania sana kuliko msimu uliopita, na hii ni kwa sababu performance yao ilikuwa ups and down. Kuna wakati Mara wasimamishe wachezaji, kuna wakati wachezaji sijui wametoroka, kuna wakati a lot of things vilikuwa vinazungumzwa kwa sababu kila mmoja alikuwa anajiona kama ana nafasi ya kuweza kufanya chochote anachokitaka. Lakini imagine ile timu iliyoanza msimu ya kina Chama, Kibabage, kina Damaro, kama ingesalia kwenye mwendo ule ule na wakafanikiwa kubaki na mwalimu wao, pengine leo tungekuwa tunazungumza picha tofauti. Lakini huoni hicho kitu kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda wao wanazidi tu kubadilisha, wanabadilisha makocha, wanabadilisha walimu, wanabadilisha wachezaji, wanabadilisha kila mtu ambaye yupo kwenye life cycle yao wanazidi kubadilisha. Lakini ukiniambia mimi kuhusu jicho la kuona wachezaji, ni sehemu ambayo sina mashaka hata kidogo.
Sawa, saa 1 dakika 46 kwa majira ya Afrika Mashariki. Wewe shabiki wa Cristiano, lakini pia shabiki wa Leo Messi ambaye unatusikiliza, lakini mashabiki wa soka ulimwenguni kote, natamani asubuhi ya leo iwe ya baraka na neema kwenu, lakini pia isikose chochote kitu cha kusindikizia. Supu ndo muda wake, lakini pia ni muda wa wale ambao wanataka kuungana na marafiki kwa sababu leo kuna mechi za kombe la dunia na timu mbalimbali zinacheza. Kwa hivyo jioni usikae kinyonge kwenye meza pale, upate chochote kitu. Kwa sasa kwenye kupata chochote kitu inabidi uwe na fedha mfukoni, usiwe msindikizaji. Uwe mmoja wale ambao wako pale na wanaheshimika. Kwa jinsi gani? Nenda kwenye menyu yako ya malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambao ni 321111. Kiasi ni shilingi 1000, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000, ikumbukwe hivyo. Ukikaa mezani wakati mnatazama mpira, wenzako hata wakaagiza maji, wewe ukiwa huna kitu mfukoni, kuna ile hali ya chini.
Kuna wengine.